Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Bwana, nataka niongee na wale wanangu kabisa, wale watu wangu wa mtaa, wale ambao wanaweza kunipa pia rejesta mbili tatu, kwa sababu kila sehemu kuna rejesta za kwake, si ndivyo? Hivi katika mazingira ambayo mnaishi nyie kama nyie, kule ambako nyie mnapopenda kuishi na kuwa na watu wengi, haijalishi kwamba wewe ni umri gani, labda una umri fulani hivyo utu uzima sana, labda kijana mdogo, najua kila age ina rejesta za kwake, si ndivyo? Kwa sababu kwenye mazingira ambayo nayasikia sikia sana ile kupendeza, nyie kimtaa mtaa mnasema mtu akipendeza kafanyaje? Kwa sababu kuna usemi nasikia mara sijui amedamshi, unajua zile umetokelezea, umewaka, vitu kama hivyo hapo hivi, umevunja kabati, Mnaomba niambie kupendeza ni katika rejesta za kwenu, hem comment hapo chini alafu niambie kupendeza yani kikwenu kwenu mnachukulia ni kufanya kitu gani? Kupendeza mnasema ni kufanyaje? Labda fulani kapendeza, fulani amedamshi, unajua zile fulani kapendeza, fulani kawaka hivyo. Yeah. Bwana, karibu sana, ukaribie tuendelee pia kuzipata zote habari ambazo pia zinaendelea kutrend hapa ndani, au sio? Lakini kwa siku ya leo design kama watu wamependeza, wamedamshi, pia wamewaka sana, kwa sababu tu siku ya kuweza kufurahia umwezi ambao walikuwa muda mrefu sana wameweza kutumikia viungo kadhaa, lakini today kama is a celebration, si ndio? Yeah. So katika kuonelewa hapo hivi yako mambo mengi sana ambayo pia yameweza kufanyika, lakini tunatambua kwamba Diamond Platnumz alikuwa na bonge moja la show ambayo inafanyika soon kule Kahama. Maandalizi ndo yanaendelea. Mwisho wa siku tumeweza kuona vitu vikubwa sana ambavyo hatujawahi pia kuviona. Can't you imagine? Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatumia hela nyingi sana katika kufanya mambo yake yaweze kwenda katika sequence ile ambayo aliyoikusudia yeye mwenyewe. Tunakumbuka kama wewe sio mgeni sana wa kufuatilia masuala ya entertainment, kipindi anafanya show yake ile Dar Live, ndo msanii pekee ambaye aliweza kuingia pale Dar Live na helicopter. Unajua zile kaweza kutua kwenye show na helicopter nini, alafu katika show ile pale ndo msanii pekee ambaye kipindi hicho bado yani watu hawajagundua hizi teknolojia kwa upande wa huku kwetu, lakini aliweza kuperform katika ile jukwaa la kupanda na kushuka. Lakini pia zaidi ya yote tunamwona pia akizidi kufanya mambo makubwa sana katika mitaa, kuweza kutangaza tu kwamba kuna kitu moja mbili tatu ambacho kiukweli kiko amazing sana ambacho pia anaweza kukifanya, si ndivyo? Lakini pia zaidi ya yote sasa, Diamond Platnumz kama Diamond tunamuona pia anazidi kufanya mambo fulani fulani ambayo kiukweli ukiyafikiria mara mbili mbili unaona kabisa ya kwamba huyu jamaa kuna sehemu ametoka na kuna sehemu anaenda. Ukimchukua Diamond yule kipindi kile cha Mbagala, ukimchukua Diamond kipindi kile cha Nitarejea, alafu uje umweke na Diamond wa Inama, watu wawili tofauti kabisa, na mtu ambaye anatoka sehemu fulani anapiga hatua. So kuna kitu kingine ambacho Diamond amekuja kukifanya, kimekuja kuwa ni bonge moja la historia katika tasnia nzima hii hapa ya entertainment, na kila mmoja kama amebakia hivi anatoa macho sana kuweza kuangalia hichi ambacho kimeweza pia kutokea, kwa sababu sio kile ambacho Diamond pia ameweza kukifanya. Unajua sijawahi kuona msanii yani hapa Afrika Mashariki, kama yupo hebu niambie, hebu tupia comment yako hapo chini alafu niambie ni msanii gani, kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza kufanya kitu kama hichi hapa hivi. Alifanya PA, kwa wale ambao hawajui PA, public announcement, kwa wale pia ambao nimewaacha kusema public announcement, matangazo, kama jinsi ambavyo wewe unavyokuwa labda una show yako sehemu fulani, alafu unaweza kukodisha gari mkafunga maspika kwenye gari, uko unapita na gari mtaani ukitangaza, bwana, kesho muda fulani kutakuwa kuna mkutano sehemu fulani, kutakuwa kuna show sehemu fulani. Sasa ile PA ya kwake, yale matangazo yake ya ile show yake pale Kahama, yeye alikuwa akitangazia angani, alipita na helicopter juu, alafu akawa anatangaza hiyo show ambayo itakayofanyika pale Kahama Stadium. Yaani kila mmoja hivi kama alibaki na bumbwazi kuweza kuona hicho ambacho kimeweza kufanyika, kwa sababu ni historia nyingine ambayo ameweza kuivunja. Mimi ninachokiamini ni kwamba hata wewe ambaye unanisikiliza sasa hii, haijalishi unafanya kitu gani, lakini kile ambacho unachokifanya ukikifanya kwa ubora kitakuwa bora zaidi ya jinsi ambavyo watu wanavyokichukulia kwa sasa, kwa sababu tu watu wamezoea kufanya kwamba mimi ni presenter, mwisho wa siku nitakuwa na present like every day hivi hivi, sibadiliki. Ubunifu ndo kitu ambacho kinachohitajika katika dunia sasa hivi. Ukishakuwa mbunifu, lazima kila mmoja akufuate kule ulipo, kwa sababu umeweza pia kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. E bwana, hicho kitu ambacho ameweza kukifanya ni kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana. Lakini kubali kataa, kila jambo ambalo linalofanyika nyuma yake, sasa nyuma yake lazima kuna cost ambazo lazima uzitumie. Unajua katika kufanya maandalizi tu ya kufanya pia na kila kitu, Diamond anakuambia ametumia cost zaidi ya shilingi milioni 31. Yaani hizo ma PA nini bado sasa kwenye kuandaa ile show yenyewe milioni 31 ni kufanya PA tu. Kwa hiyo kitu fulani hivi ambacho kinavutia sana. Yaani kitu ambacho katika akili haraka haraka, yani ukikiwaza mara mbili mbili kinavutia sana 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 kuweza kuona kitu kinafanyika kama hicho hapo hivi. Lakini sasa kwa sababu Diamond Platnumz ni mzee wa surprise, au sio? Hatujajua atatupandishia kwenye stage mtu gani nowadays, kwa sababu tunaonaga kila siku kama anakuja na vichwa vipya hivi, anaweza akaja labda na mpenzi wake ile shachana. Unaweza ukashangaa tu siku ya siku pale katika ile show yake nini na nini, akampandisha Zari, kupatanisha na Zari pale katika stage, kwa sababu ndo mambo yake. Tulishamwonaga Diamond kipindi kile ambacho alipiga bonge moja la show akamvalisha Wema Sepetu engagement, akaja akapiga tena bonge moja la show akaachana na Wema, akaja akafanya tena show nyingine. Yani anafanyaga vitu vile ambavyo vitakavyowafanya kesho yake media ziwe busy kwa ajili ya kuongelea kile ambacho kilichotokea jana katika show, pia nje ya show, katika maisha ya kawaida anafanyaga vitu. Jamaa ni mtu ambaye anajua kutembeaga sana, kurun na hizi medias, kuhakikisha tu kwamba kila jambo la kwenda, na vile vile utukufu kama unarudi WCB hivi, si ndio? Wewe unatamani ya kwamba nakwambia sasa, kama uweze kumshape msanii wa kwako, role model wako ambaye ni Diamond Platnumz, wewe unatamani ya kwamba Diamond pale WCB amuongeze msanii gani mwingine? Kwa sababu tunaona kwamba watu wanazidi kutisha hivi. Tunamwona mtu kama Harmonize kama anazidi kupepea na yeye kufuata nyendo za babake, na sasa hivi kama tunamuona anaishi na mzungu hivi, alafu mwisho wa siku mambo kama yanazidi kwenda kama yote. Lakini vile vile pia tunamuona Lava Lava na yeye anazidi naye kushine.